Polisi nchini Uganda wanachunguza kifo cha bwana mmoja aliyeripotiwa kufariki dunia katika mashindano ya kula chakula kwa kukwamwa na chakula katika shindano lililofanyika siku ya Krismasi tarehe 25 Disemba mwaka 2021. Polisi hao wamemtaja mtu huyo kwa jina la Sentokola Gadi mwenye umri wa miaka 56 ambaye inadaiwa kifo chake kimetokana na kula chakula kingi kwa mpigo, hali iliyomfanya chakula hicho kumkaba katika koo kiasi cha kukimbizwa hospitali ambako aliripotiwa kufariki dunia. Msemaji wa polisi Fred Enanga amesema mkasa huo umetokea katika eneo la kaunti ndogo iitwayo Kihihi katika wilaya ya Kanungu katika taifa hilo la Uganda, ambapo mwandaaji anadaiwa kutokomea kusikojulikana baada ya taarifa za kifo hicho kutoka. Akinukuliwa, msemaji huyo wa polisi katika taifa la Uganda amesema kwamba shindano lilifanyika katika mkesha wa sikukuu ya Christmas. Mara baada ya kutokea yote, mwili ulipelekwa katika kituo cha afya cha Kihihi. Kwa kawaida mashindano hayo huwa wanayaandaa kwa kula chakula pamoja na pombe. Habari zaidi zinasema kwamba wakati tukio hilo likiendelea, hali ya bwana huyu ilianza kubadilika katika wakati ambao watu wengine walikuwa wakiendelea kumshangilia, na ndipo ambapo alipoonekana kudondoka. Wale waliokuwa wakishangilia kwa vigelegele na makofi wakaanza kushtuka kutokana na hali ambayo alikuwa akiionyesha bwana huyo. Muda mchache baadaye, mara baada ya kugundua kuwa alikuwa katika hali mbaya na sio katika mbwembwe za shindano tena, wakaamua kumchukua kwa haraka ili kumpeleka kwa ajili ya matibabu hospitali. Lakini kwa bahati mbaya, taarifa mbaya za kifo chake zikawa zimetoka. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Mtu anakwenda kushindana katika shindano la chakula, alafu mwisho wa siku yanatokea kutokea. Polisi na wao wanasema kwamba kivyovyote vile watakapomtia nguvuni bwana huyo mwandaaji wa shindano, atatakiwa kujibu ni kwa nini ameandaa shindano bila kuwa na tahadhari nyingine zozote zile kuhakikisha kuwa usalama wa hao ambao wanashindana unapatikana. Weka komenti yako hapo chini, sisi itatufikia. Mimi naitwa Harith Jaha.